The hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten. The doctors are on strike because there is shortage. So today is the 60 of the strike, and we must be ready to continue striking. Striking until they honor what we agreed. Comrades, power!
Jina yangu ni Dr. James Maina Githinji. Mimi ni mwenyekiti wa Central Province, madaktari wote wa Central Province. Na tuko hapa leo kwa sababu Kiambu kuna shida na ni shida kuu, ni shida kubwa. Kwa sababu kama raia wa Kiambu siku 60 wamekuwa bila madaktari na hawajui. Hiyo habari imefichwa, tukijaribu kuifichua kaunti wanaficha. Sasa tunataka watu wote wajue, tunataka MCAs wajue, kwa sababu ndio tulichagua wawakilisha watu, ndio waweze kukaa na governor, waweze kumwambia atatue matatizo yaliyoko. Matatizo yaliyoko bayana yao ni kuwa 2020 Kiambu waongezee madaktari, ikaamua daktari wote wawekwe kwa zile kazi ambazo zinahitajika. Nasema wasikuwe kuchukua wengine wako kwa contract, wengine wako kwa permanent, wakasema wote wakuwe kwa permanent. Wakasema kaunti zote walipe mishahara yao wakati unaofaa. La sasa kaunti ya Kiambu hata kuna wakati wanakaa miezi 2 bila kulipa watu, na watu wakifika wakati wa kucomplain juu ya hiyo wanapigwa transfers kiholela, mtu hata hajui anafanya kazi wapi. Tuna shida nyingine ya Kiambu ya kuwa hata madaktari wakifanya kazi hawajui wanatakiwa kupewa maagizo na nani, kwa sababu kuna watu wanaitwa municipal managers ambao wamewekwa, hatujaambiwa kazi yao ni gani. Tunataka sasa governor akuja tuelezee vizuri mipango yake iko aje, kwa sababu tunataka kushikana mikono na yeye tufanye Kiambu inuke tena.
Majina naitwa Dr. Davji Atellah ambaye ni katibu mkuu wa chama cha madaktari. Tumekuwa mgomo kwa siku 60 sasa, na tumeona county haijawajibika kuhakikisha kuwa madaktari wamekuwa promoted, haijawajibika kwa kuweka madawa hospitalini na pia kuandikisha madaktari wengine hospitalini. Kwa hivyo tumeonelea kuwa ni lazima tuandamane ili wafanyikazi wa Kiambu wajue kuwa wakazi wa Kiambu wajue kuwa ni gavana wao ndio ni gavana wao na management wa county ndio wako katika mgomo.
Na pia tumekuja hapa kwa sababu as excited as I am. So we've come to the county assembly.
Do you know Nyaga is a casual? Do you know Daisy is a casual? Nyaga must go. Those were elected by the people. Yes. We have been on strike for the last 60 days. That the members of the County Assembly of Kiambu.
Wetu ni sikio na jicho. Kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa.
Subscribe pale YouTube, Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote, Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.